Kikwete niliwakataza madawa ya kulevya. Samia niliwakataza madawa ya kulevya. Wewe Mzenji nilikukataza madawa ya kulevya kusambaza. Kikwete nilikukataza madawa ya kulevya kubebesha wasanii. Wakina Harmonize, wakina Billnass, wakina nani, na kupitisha kia hapo. Kia hapo Arusha, kuingiza hapo Dubai. Dubai mejaza makontena, kontena limeenda, nimewapiga za kichwa. Mimi hapa nimewapiga za kichwa. Chongea chongea unachezea. Acheni jamani, jamani, nisikilizeni. Nimewapa warning, nimewasema tena mpaka na watagi. Mzenji nimekutagi sana kwamba achana na madawa kulevya. Mzenji unaenda nje kama una akili nzuri kwa ajili ukaenda kupokea midawa kulevya. Leo unajifanya unashika nani basketball kwamba una timu ya basketball. Kumbe wewe ni msambazaji madawa ya kulevya. Kikwete msambazaji wa madawa ya kulevya Mikokeni. Samia, Liziwani Abduli, leo nimewapiga za kichwa. Ndugu zangu, nipeni congratulations wa Tanzania. Wa Tanzania nipeni congratulations. Mniangalie hivi Rachel, mnione hivi hivi. Mkiona na kofia yangu mnaona oh. Mkiona na kisura changu mnaona oh, mimi ni bonge la sumu. Mimi ni bonge la shina. Mimi ni bonge la nuksi kwenye serikali ya watu waliojiweka maharamia na wauza madawa kulevya na wauaji. Sasa basi, kuna Tanganyika one by one freedom. Tanganyika one by one freedom. One by one freedom Tanganyika inakuja kuwakomboa ndugu zanguni. One by one Tanganyika freedom. One by one Tanganyika freedom. Kajina kazuri, katamu, ka one by one Tanganyika freedom. Hicho ndio chama cha Watanganyika ambacho kina jeshi mpaka vifaru, mpaka dragons, mpaka madragon yale. Niwaambieni sasa, nimewachoma, mtaenda wapi? Na kusubiri mlilo na David Kisimi uje usikanushe.
Naam, hayo ndo ilikuwa ni maneno ya mwanadada Rachel baada ya kuibua sakata hilo ambapo meli zimekamatwa huko zikiwa na bendera ya Tanzania huku zikibeba makonteina ya madawa ya kulevya, ambapo Mheshimiwa Kikwete, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na mwanaye Abduli ndio wamehusishwa na masuala hayo. Lakini mimi na wewe hatujui kama ni ukweli, lakini kwa hali zinazoendelea Tanzania, unyang'anyi wa kidemokrasia, vyama mbalimbali kunyimwa haki za kibinadamu, huenda ndio wanaharakati wanaanza kufanya mambo yao ili kusudi kuweza kurudisha hali ya kawaida ambayo tumeizoea sisi kama wananchi. Lakini kwa masuala mengine mengi ambayo yatakujia, usisahau kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa zote utazipata kila siku kupitia channel yetu pendwa ya Mjadala TV. Lakini kwa mwendelezo wa masuala mengine pia kuhusiana na kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo hadi sasa inaonekana haina mashiko yoyote, kwa maana hiyo kwamba ni haina maslahi na imeanza kudhihirika kwamba ni kesi ya kusingiziwa. Hivyo basi usiache kubonyeza neno subscribe ili ukapate kila kitakachokujia hivi karibuni.